Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niko hapa mbele yenu kuwasomeni hadithi inayohusu shirki kubwa. Ihdhar alitiani idha dajarina, tahadhari ya kuendea wapiga ramli. An baadhi azwaji nabii, kutoka kwa baadhi ya wake wa Mtume, radhiyallahu anhuna, radhi za Allah ziwe juu yao. Annabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume swala na salamu ziwe juu yake. Kala, amesema, man atalafa, atakayeendea mpiga ramli, fasalahu ana shai, akamuuliza kuhusu jambo lolote, lam tukbal lahu salatu 40 lailatan, hatopokelewa swala za siku 40. Hadithi hii imepokelewa na Muslim. Ndugu zangu Waislamu, tumtegemee Mwenyezi Mungu. Unapopatwa na shida yoyote, mkimbilie Mwenyezi Mungu. Usikimbilie kwa waganga ukaenda kupiga ramli ukasema mbona nilienda nikafanikiwa. La hasha, tumwogope Mwenyezi Mungu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafi anbiyai wal mursalin wa ba'du. Ndugu zangu, niko hapa katika kuwatolea hadithi inayohusiana na mambo ya subira. Asabri hakikiyu, subira ya kweli. An Anas radhiallahu anhu, kutoka kwa Anas radhi za Allah ziwe juu yake, an nabii sallallahu alayhi wasallam, na kutoka kwa Mtume rehma na swala na salamu ziwe juu yake. Qala, amesema, inna masabri inda sadamati ula, hakika ya subira ya kweli ni wakati wa mwanzo wa tatizo. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sifa zote njema anastahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe wote. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Nipo hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwaelekeza ndugu zangu fadhila za kuunga undugu. Fadhilu silatu rahim, fadhila za kuunga undugu. An Anas radhiallahu anhu, kutoka kwa Anas radhi ya Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. An Nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume wetu mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, swala na salamu ziende juu yake. Amma baad, fadhilu silatu rahim, fadhila za kuunga undugu. Man ahabba ayyabsata lahu fi rizqihi, yeyote anayetaka kukunjuliwa riziki zake, wayunsa lahu fi atharihi, na mtu yeyote anayetaka kucheleweshewa ajali yake, yani wakati wa kuondoka duniani, na anayetaka kuishi umri wenye baraka, Wenye rehma na wenye fadhila kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, falyasilu rahimahu, basi mtu huyo na aunge undugu. Ndugu zangu Waislamu, mutafaqu alaihi, hii hadithi yetu inatuelimisha tuunge undugu, tupendane, tusaidiane, tumwone huyu kama huyu ni watu wamoja. Mimi naweza kutolea mfano hapa wa ndugu yetu Ustadha Halima Isa, Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri. Anatuunganisha, anatuona wote ni ndugu zake na Waislamu wengine wote, na nyie Mungu awajalie kheri. Maana anafika hadi kwetu mbali huko Ikonongo, anakuja kutuelimisha mambo ya dini, fadhila mbalimbali. Na anatualika tena kwenye mambo ya Eid el-Adha. Yani ile ni kutuunganisha, ndio kuunga undugu, sio mpaka mzaliwe baba mmoja na mama mmoja, si ndio ndugu zangu Waislamu? Wote tuwe kitu kimoja. Mtu anayeishi Iringa, anayeishi Mbeya, anayeishi Dar es Salaam, tumuone naye ni ndugu yetu, tusalimiane, tuache kuapizana. Usikanyage nyumbani kwangu, sawa? Usikanyage nyumbani kwako, wewe ndio kwako milele, au Mwenyezi Mungu ndiye anayejua kwetu. Jamani, Mwenyezi Mungu tuzidi kumwomba na tudumishe hili nililowaeleza ndugu zangu Waislamu, fadhila za kuunga undugu. Wabillahi taufiki, kwake Mwenyezi Mungu ndio tunategemea. Mwenyezi Mungu anasema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, anatosha Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwenyezi Mungu akipenda nitawasomea dua kabla ya udhu na dua baada ya udhu na dua kabla ya azana na baada ya azana. Dua kabla ya udhu, kabla hujaanza kabisa kutawaza wala kwenda kutawaza, kitu cha kwanza unatakiwa kutia nia. Nia ni nini? Nia ni kitendo kile ambacho wewe umefikiria katika nafsi, hivi sasa nataka kwenda kutia udhu, basi ile ndiyo nia. Kisha utaandaa maji yako. Ukishaandaa maji yako, kabla hujaanza kutawaza, unatakiwa kusema bismillah, ndipo utaanza kufanya nini? Kutawaza. Ukishasema bismillah, utakosha viganja vyako vya mikono kuanzia kwenye ncha ya kidole mpaka kwenye hizi kokwa mbili, tunaita kokwa mbili au mifupa miwili hapa. Ukizidisha haina shida, lakini mwisho hapa utakosha mara tatu. Kisha utachukua maji utasukutua mdomoni pamoja na puani mara tatu. Baada ya hapo utakosha uso. Uso huu utakosha kuanzia kwenye ncha za nywele mpaka huku masikioni mpaka hapa chini ya koromeo, ndio uso unakoishia. Hakikisha umekosha uso wako vizuri mara tatu. Baada ya hapo utakuja mkono wa kulia, nao utaanzia kwenye ncha ya kidole mpaka hapa juu kwenye mifupa miwili, ukizidisha inapendeza. Nitazungumzia hapa kwenye mkono, kutia uso kwenye mikono. Wengi wetu sasa hivi tumekuwa tuna fashion za mishono ya nguo. Sasa unaposhona nguo, basi jaribu kushona nguo ambayo ni rafiki wakati wa kutawaza. Unakuta umeshona nguo ambayo inabana, hata ukivuta mkono haivutiki ile nguo, unashindwa kufanya nini? Kutia uzu ukakamilika. Baada ya hapo utakosha nini? Mkono wa kulia mara tatu na utafuata mkono wa kushoto mara tatu. Ukitoka hapo utapakaza maji kichwani pamoja na masikioni mara moja. Mwisho kabisa utakuja mguu wa kulia, utaanzia kwenye ncha ya kidole mpaka kwenye hii mifupa miwili hapo chini, naye utakosha mara tatu. Wengi wetu tumekuwa tukifika kwenye miguu hatutawazi vizuri, unamwagia mwagia maji tu unatoka, huhakikishi miguu yako kama imefanya imeenea maji. Hapa kuna hadithi imeshuka, anasema Mtume, wailul lil aqabi minan nar, ole wake asiokosha visigino na kuchomwa na moto. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tukoshe miguu yetu, tuhakikishe miguu yote imeenea maji.
Ili tuepukane na hii adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukimaliza mara tatu mguu wa kulia, utamalizia mguu wa kushoto mara tatu.
Katika makundi mengi, ibada ya swala, ibada ya zaka, hata kufanya matendo mazuri pia ni ibada, sio kuswali tu. Yani tujibidishe kwenye kuswali tu tukaacha matendo mengine mazuri. Lakini unajua kuswali tu swala zote ndio kufanya matendo mazuri, la, hata kufanya yale ambayo Allah amekataza, kufitinisha watu, kugombanisha, hasa sisi wanawake, hilo limetujaa sana kwenye mioyo yetu. Tunafitinisha sana watu. Unaingia kwenye familia ya watu unaanza kuwafitinisha. Ukiachana na hayo umefanya ibada. Wanafi shirki anhu, na kukataza kushirikishwa kwa chochote. Lengo la mitume lilikuwa ni kukataza kushirikishwa yeye Allah na chochote, kukataza, yani wamekataza asishirikishwe yeye Allah na chochote. Unakuta mwingine anamtegemea mtu mpaka anapitiliza, huo ni ushirikina. Mume unamtegemea yani mpaka unapitiliza, naye ni binadamu, wewe una riziki yako naye ana riziki yako, una bosi wako, yani unamtegemea mpaka unapitiliza, ni ushirikina. Qala taala, asema Mwenyezi Mungu mtukufu, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu llaha wajtanibu taghuti, na kwa hakika tulipeleka katika kila watu, kila umma mjumbe akawalinganie Allah na kukataza kuabudiwa visipokuwa Allah. Kwa hakika tulipeleka katika kila watu mjumbe aje atulinganie sisi. Kila watu waliletewa mtume, kila zama tutaulizwa, hawakukujieni wajumbe au ni viburi vyetu tu vinatufanya tunajisahaulisha? Wamekuja wametulingania tumwabudie Allah na kukataza kuabudiwa visipokuwa Allah. Waqala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, wal anbiya'u ikhwatun wa dinuhum wahidun, na mitume wote ni ndugu na dini yao ilikuwa moja, na lengo la kuja hapa duniani lilikuwa ni moja. Mitume wote walikuwa ndugu, lengo lao lilikuwa moja, ambacho kilitofautiana ni sheria tu za hawa mitume, lakini lengo lilikuwa ni kukataza kuabudiwa au kukataza kushirikishwa Allah na kumwabudia Allah. Yule ambaye anaamrisha kumwabudia Allah, mitume walikuja wakalikataza. Na kuna tabia ya ushirikina, sisi wanawake unatukuta, unashangaa mume anakusumbua, sasa unampata shoga anakushauri twende kwa mganga tumpe dawa. Huyo sio mume, anakuwa zuzu. Muombe kwa Allah. Allah ndo anambadilisha mtu akitaka na asipotaka anamwacha. Wewe huwezi ukambadilisha mtoto, mume huwezi, Allah ndo anambadilisha. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.